Jambo ambalo tunataka tuikemee, na askofu amesema kwa kirefu. Askofu huyu amezungumzia ukabila. Nyinyi ni Wakristo. Kama huyu askofu wenu angekuwa mkabila, leo amungeona sura ya Kimani Ichung'wah. Leo amungeona sura ya huyu mrembo kutoka kule Kajiado. Huyu ni Masai. Mnaona huyu mrembo, wapi makofi ya huyu madam? Leo amungeona sura mzuri kama huyu mama ya Busia. Amungeona Wangwe hapa. Sisi na mimi nashukuru kwa sababu askofu hata alikosoa wenye kola. Mimi nimeshangaa Kimani Ichung'wah na gavana wa hapa kwamba kutatokea mtu mwenye kola anasoma maandishi ya kuunga ukabila. Watu ya Lurambi na wauliza nyinyi, ukabila ni kitu unaweza kuhubiri? Unaweza soma kwa Biblia usomee watu, waambie jamii yako Waluya, wewe ukitaka kukaa, kaa na Mluya. Mimi nilimwambia viongozi wa Magharibi, na mimi nitauliza Ichung'wah na nitauliza governor wenu, baada ya uongozi ya William Ruto, tungependa na tunaomba Mungu uongozi ije Magharibi. Na mimi nawaambia nyinyi jamii ya Mlembe, wacheni kuangalia uongozi na macho moja. Anzeni kutuzungumzia sisi wa Kalenjin, wa Kikuyu, ndio Kenya itembee barabara moja. Msikae tu mkiongoja ati William Ruto aombe nyinyi kura. Anzeni na nyinyi kuomba yeye, ili akimaliza iteremka hapa, na tutawasaidia. Yenu hii haihitaji kusukumwa na stima, hii ni ya gravity. Ni sawa si sawa? Msiwe wenye baridi, msiwe wenye baridi. Mimi nashukuru huyu Mungu alifanya vyema. Leo tuko na rais wa Kenya kwa jina ya William Ruto. Tunataka jina ya mtu magharibi awe rais. Umoja wenu ni wa maana sana katika jamii, lakini haishindi umoja ya Wakenya vile askofu amesema. Don't preach too much about unity of Mlembe. Preach much about Kenya, so that Ichung'wah akikuja kuchakua rais kutoka magharibi, hawe ni rais wa Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Hamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluya hapa hauna share, alafu unapata mtoto wenu mdogo hajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesho aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka jambo la ukabila ni jambo ambayo italeta kutatanisha amani. Amani ni kitu ya maana. Tumekuja leo hapa kwa sababu there is enough peace. Hawa wangwana wazungu unaona wanatuangalia, lakini si ati wanapenda kama kuna fujo. Ya Kenya ikiwa na amani mambo itaenda sawa. So mimi sitaki, nataka kutembea na Wakenya ama mnataka kuretreat kwa ukabila? Mnataka kutembea na Wakenya? Na mimi nashukuru governor wenu anaongoza mbele kupinga mambo ya ukabila. Hata kabla akina Wangwe na akina Lurambi kufukuza huyu mkabila, the first governor kukashifu yule alifukuzwa alikuwa huyu Fernandes Barasa. Lakini nataka kusema Kenya iko katika njia sawa, kwa sababu hata watu ya IMF wametuambia Kenya growth yake inaendelea kwa kazi na kwa njia sawa sawa. Jambo ambalo tungetaka pia kusema ni kwamba nauliza Wakristo wa hapa Lurambi, msidanganywe na wenye fedha kwamba SHA haifanyi kazi. Hakuna mtu anaomba ugonjwa.
Ugonjwa inapatikana, serikali imesema itasaidia, gavana yuko hapa, tushirikiane mregister. Na mimi nakuomba Khamala, register watu wako waingie SHA so that wakiwa na matatizo wasiuze ardhi zao, wasiuze ng'ombe zao, wawe na matibabu karibu na serikali.
Hawa wageni wangu wamemaliza ugeni yao, tumekuwa nao one week, wamemaliza leo jioni hii wako kwa KQ, KLM, wanarudi Marekani. Wamepanga vitu na wana hamu ya kuondoka kwa sababu hisia zao zinawaambia warudi nyumbani kwao. Mchezo ambao tunafanya hapa, tunafanya mchezo ni kwa sababu hatujawahi ishi Somalia. We have never known what to be in a refugee tent and a camp. We have no other country. This is the only country we have. Tusikubali hiyo mchezo. Hata wale wanaandamana, wanaandamana because they have a ground ya kuandamania. They have a ground ya kuandamania. Don't burn your country. Don't burn your country. Don't burn your country. Don't burn your country. Na mimi nazungumza kama bishop, kanisa yangu ni hii, boma langu ni hili, nitakuambia the truth kwa sababu I'm in my ground. Kenya ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Mambo ya kusumbua watu Kakamega town na kuleta watu, alafu wanapoanza maandamano wanaingia kwa soko, wanaharibia wamama. Hapana, hii haitawezekana. Hii haitawezekana katika mji wetu. Na sisi tuko watu enough. Imagine waandamanaji wakikuja town na sisi wote hapa twende tukutane nao, si tutawarudisha mahali wametoka? Hiyo tukatae Jumapili ya leo mbele ya viongozi wetu, mbele wa baba yetu ya kaunti, tuseme tumesema Kakamega yetu hatutaki kitu inaitwa maandamano ya kuharibu vitu za watu. Unaweza andamana, unaweza hata kuja na mabango kwa geti yangu na utoe sauti yako, hiyo ni haki, lakini hauna haki ya kuanza kubomoa vitu ambazo zilijengwa mahali hapa. Na hiyo ni roho chafu, huyo ni pepo, hiyo ni shetani ambaye lazima tuikamate kama Wakristo. Na kama kuna askofu yeyote, mchungaji yeyote ambaye anaweza ona kwamba hayo ni mambo mazuri ya kuyaunga mkono, huyu amepagawa, hajaitwa na Mungu. Hata akivaa mavazi mazuri kama hii yetu, ni mbwa mwitu katika mavazi ya kondoo.
Bishop, umesema yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukuzia na ukasahau urafiki ambao pia tuko nao, similarity between mimi na wewe. Wewe ukiwa umeshika Biblia na mimi ni mkulima apart from kuwa mwanasiasa. Mimi napanda miwa kule Navakholo. Mwenyezi Mungu ametupa mashamba kidogo, bado iko mingi, tunapanda miwa. Jambo mzuri ambalo Rais wa Jamhuri ametufanyia ambalo ni muhimu tumwambie kwamba tunashukuru ni kwamba amepunguza bei ya mbolea kutoka 7,000 imekuja 2,500. Hiyo jambo imesaidia sisi kama wakulima wa miwa. Kwa sasa tunaweza kumwaga mbolea kwa miwa yetu, na ukikuja Navakholo miwa iko kwa wingi, tunapanda miwa. Na that's why Bishop nimesema umesahau, kwa sababu watu wangu wakiwa na pesa kwa mfuko hata sadaka inaongezeka. Tunatoa sadaka kidogo kwa sababu Mheshimiwa Ruto ametupunguzia bei ya mbolea. Jambo la pili, Mheshimiwa Ruto ameteremka hapa Mumias na akatoa ile madeni ilikuwa bilioni 117 akafutilia mbali. Now our factories zimesimama imara. Tuambie Mheshimiwa Ruto asante kwa kusafisha balance sheet ya mambo ya miwa. Tumwambie asante kupunguza bei ya mbolea. Sisi kama wakulima wa miwa tunajivunia, tunaenda mbele. Na tunamwambia ule mswada wa bunge wote walipitisha, Bishop Khamala akiwamo, mimi nikiwa, tukiongozwa na leader of majority. Sasa tumesafisha mambo ya ukulima wa miwa. Tuendelee kupanda miwa, tusukume gurudumu, hakuna importation ya sukari, tujonge tuende mbele. Mwisho,
Nyani anatamani Somali.
Wale watu wanatamani Somali ni wale ambao mliona wanaleta maandamano. Sababu Somali hakuna police station. Somali haina serikali, na umeona hawa watu wametarget kuchoma police station. Wakikuja wachome police station Kakamega hapa. Wewe ukiwa na ng'ombe zako kwa boma, mtu aibe, utashtaki wapi? Huyo ni mtu anatamani uongozi wote. Tafadhali kiongozi ambaye anaweka chuki, anagawanya watu, anakuja kusema tuandamane, anachoma ofisi ya DC, hapo ndio birth certificate ya mtoto wake inatoka. Anaenda anachoma court. Hata kwa Biblia, Biblia inasema lazima tutakuwa na court, si ndio? Court sio rais ameweka. Ruto amepata court kama iko Kenya hii. Lakini sasa wewe uchome hiyo. Mlanya mimi nimechaguliwa mbunge na Mbale kama court iko. Wewe unaenda kuchoma. Kesho yake tukiwa na shida tutapeleka shida zetu wapi? Sababu Bishop umehubiri na ukapiga msumari ndipo. Sababu tusikize neno la Mungu. Usisikize mambo ya watu wafitini ambao wanataka kutugawanya, waharibu nchi. Kenya ikiharibika, hii Kenya Bishop amesema ni boma yetu. Wewe utajipata kwa refugee camp. Huyo mwenye alikudanganya atapanda ndege, utasikia anaishi Kampala ama anaishi South Africa. Lakini wewe huna hata pesa ya kupanda gari kukimbilia Mumias hapa. Ama nadanganya watu yangu? Tafadhali tusikize neno la Mungu, tuache fitina, tuhakikishe tumependana, na president amejaribu kuweka laini nchi yetu iko sawa.
Tulivyoanza kusema wengine walikuwa wanatutusi, lakini kumbe Mungu halali. Leo hii SHA inafanya, tumeona ushuhuda wote. Hata hapa Lurambi nimesikia watu wakisema SHA inafanya. Wakati tulikuwa tunasema kwamba affordable housing zinajengwa, wengi walikuwa wanapinga. Saa hizi affordable housing inafanya. Bwana Yesu asifiwe. Langu la mwisho niseme tu maneno haya. Bishop, unakumbuka uliniambia maneno haya tukiwa Naivasha. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 6:1, eti ile siku mfalme Uzia alikufa, Isaya alimuona Bwana. Tena alimuona Bwana akiwa ameketi kwa kiti cha enzi. Mimi nina ushuhuda. Ile siku wale watu ambao wanatugawanya kwa ukabila walitoka, manyumba yalianza kujengwa, SHA ilianza kufanya mambo, mambo yanaanza kutengenezeka, yanakuwa vizuri. Hata Bishop wewe umesema leo barabara yako ile ambayo C41 inawekwa lami. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu hata kule kwangu mambo yanaendelea kunyooka, Mungu anaendelea kutenda maajabu.
I also want you to picture a scenario where we have our security agencies. Some of them are your relatives as well. Some of them are your brothers and sisters. Young. These young people are also our children.
Yes.
And they have the responsibility of ensuring that there's security in the country, whether within the borders or even internally. They also have to face this. So we also saw unfortunate incidents where also some of the security personnel were injured, harmed, put in harm's way, because the people who said they were protesting transgressed and went beyond what is envisaged in the constitution and became violent. So there were losses on both sides. There were injuries on both sides. And we also had a few extremists who actually raided police stations and walked away with ammunition. That is not a peaceful protest. That becomes something else. And it needs to be looked at in that context, because we don't know what will happen. We don't know, they have to start tracking who may have taken those arms and are they in safe hands Or what kind of hands are they? Because they could be used against somebody else elsewhere. So these are the challenges of some of the things that we were facing a few weeks ago. A judiciary institution was fractured. In Kikuyu area, people went and burnt law courts. Now, was it a protest or was it by design?
Those who are looking for businesses here and those also who are looking for community to support each other when there are issues. We will not have managed as a High Commission if they have done a lot. Dr. Levy, for example, when we had a body that was the Department of Diaspora Affairs, gave us funds to repatriate. It has been done. And he went all the way to the villages, I think in Homa Bay, to do that. Of the engagements or relationships don't work, and others who find themselves in different ways. We continue to encourage them to do such because through that, they are able to give us a name, not just here, but within the countries of accreditation that the High Commission.
That they are doing so much. There are some people who don't sleep so that you can sleep. They are always making sure that our borders and any, both externally and internally, we need to have a very genuine conversation. And if only Kenyans would look at the cohesion that we see. Wanafikiri wakati ukiingia kwa ndege wanaona the wheels are up, wanafikiri ni starehe kabisa kila. So I must salute you. I really salute you guys. And we indeed we salute you guys. Thanks a lot. Let me not say any more. The problem with politicians like me, when you get a platform, you forget.
The Right Honorable Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, Your Excellency. I was given this title because of my tremendous work in trade between Kenya and Nigeria. So chai iko sorted. And I'm also in talks. I had an invitation to meet Keproba. They reached out to me. They wanted to set up Kenya House. Kenya House basically. I'm serving, I'm ready to serve, and I will continue serving my country. Your Excellency, asante sana.
Asante.
Expression in our dear country, Kenya, and also for emphasizing the need for it to grow together in this new digital world. Perhaps if I may, Your Excellency,
Face and smile. Where have we gotten it from? Casablanca hub. So they will be collecting from throughout Africa and dispatching. I see sea of humanity, the crowd there.
Kenyans in the diaspora are now remitting just close to a trillion Kenya shillings to Kenya. That is not a joke. It may be in small doses. Wanasema haba na haba fanya nini? Hujaza kibaba. It may be in small doses, sometimes to our siblings, to our relatives, and what have you, but cumulatively, it is huge. And it's hitting that figure that I'm just telling you. And Kenya's foreign exchange reserves are now just below 5 months cover. So Kenya has got that. And that means in foreign reserves, Kenya is holding close to $11 billion in terms of foreign exchange reserves. That helps in stabilizing the shilling and so forth. So that's the good side. To the extent that we are now seriously discussing about having a diaspora bond, so that Kenyans can, with these resources, Including yourselves here, you can be mainstreamed into investment instruments that can support the development of infrastructure in your own country. For instance, an infrastructure bond, but it is diaspora based, which can even help us build a new Jomo Kenyatta Airport. It can help us do something else on rural electrification. It can help us do something about increasing the power generation in our country. You know, an infrastructure bond from the diaspora dedicated to infrastructure. IEBC, we have just constituted the new IEBC. Kenya is full of litigation. It has been a long journey, but I can say confidently that hopefully the final issue that is pending will be resolved by the judiciary, but the IEBC is now in place, and we will talk to them so that the aspirations that you talked about, Mr. Chairman, Albert, can be realized, and we have more Kenyans from the diaspora participating in the democratic process of the country. In the region, there are security challenges. The Horn of Africa is facing a lot of conflict. It's growing. I don't want to mention names of any individual countries, but it's in the public domain that the Horn of Africa is facing a lot of challenges. And we need to be alive to the fact that if internal security in Kenya collapses, the inflow of the external threats will be a big problem for us. It will be a big problem. So as we talk as a nation, I really want us to appreciate that there is that threat from the region. Several countries are having challenges that are beginning to spill over. There are some issues that I will never disclose just like that. But they are real, real threats. The same security that you vilify. When I say you, not you, but that is vilified by some of our own.
Yes.
If I were to tell you the reports I get every morning of how many terrorist attempts they have foiled every night, every other day, you will be shocked that they are doing so much. There are some people who don't sleep so that you can sleep. To put it plainly, there are Kenyans who don't sleep so that you can get sleep. They are always making sure that our borders and any awkward movement is being thwarted every other day. So we need to have a very robust conversation as Kenyans, both externally and internally. We need to have a very genuine conversation so that we can come together, we can talk to these issues, and we can help each other, because at the end of the day, nobody will love Kenya more than the Kenyans themselves.